Njia 10 za kushinda vita vya kiroho. Kwa siku ya leo tutakwenda kuziangalia njia 10 ambazo ukizitumia basi zitakusaidia kushinda vita vya kiroho. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, je, wanawezaje kuvishinda vita vya kiroho? Na wengi wao wameishia kutokuwa na majibu. Basi leo nimekuandalia somo hili zuri kabisa. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kulike video hii kisha kukaa kwa kutulia na kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia somo hili mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Twende moja kwa moja tukaziangalie njia hizi 10 ambazo ukizitumia basi zitakusaidia kushinda vita vya kiroho. Namba 1, imarisha imani yako kwa kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Unapokuwa unasoma neno la Mungu pamoja na kulitafakari, kutakusaidia kupata nguvu katika nyakati ngumu unazopitia. Asilimia kubwa ya watu wanapokuwa wanapitia kwenye nyakati ngumu hujikuta wanakosa muda wa kusoma neno la Mungu, lakini unapokuwa unapitia kwenye nyakati ngumu na kwenye kipindi kigumu kwenye maisha yako, ni muhimu ukapata muda wa kusoma neno la Mungu, kwa sababu ukipata muda wa kusoma neno la Mungu, neno la Mungu litakupa nguvu ya kusonga mbele na kuishinda vita unayoipitia. Lakini njia namba 2 ambayo ukiitumia basi itakusaidia kushinda vita vya kiroho: pata muda wa kutosha wa kufanya maombi. Siku zote tunajua maombi ni mawasiliano kati ya Mungu pamoja na mwanadamu. Unapokuwa upo kwenye kipindi kigumu, ni muhimu ukamwomba Mungu aingilie kati, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa vita. Asilimia kubwa ya watu wanapokuwa kwenye kipindi kigumu hujikuta wanakosa muda wa kumwomba Mungu, na jambo hili linawafanya washindwe vita. Kwa hiyo ni muhimu ili uweze kushinda vita ya kiroho unayoipitia, ni muhimu kupata muda wa kutosha wa kufanya maombi, na ni muhimu kumwomba Mungu aingilie kati kwenye vita ambayo unaipitia, kwa sababu unapomwomba Mungu aingilie kati kwenye vita unayoipitia, Mungu wetu ni Mungu wa vita, atakupigania na atakushindia kwenye vita unayoipitia. Lakini njia namba 3 ambayo ukiitumia basi itakusaidia kabisa kuweza kushinda vita ya kiroho: watumie malaika katika vita unayoipitia. Siku zote malaika ni roho waliotumwa na Mungu kwa ajili ya kukulinda na kukusaidia. Unapowatumia malaika wa Mungu vizuri, watakulinda na kukuwekea ulinzi kabisa. Watu wengi wamejikuta hawajui namna ya kutumia malaika. Ni muhimu sana ukajifunza namna ya kuwatumia malaika katika vita unayoipitia, kwa sababu malaika wako kwa ajili ya kukusaidia, malaika wako kwa ajili ya kukulinda, malaika wako kwa ajili ya kukuepusha na mabaya yote. Kwa hiyo ukijua namna ya kuwatumia malaika, basi malaika watakusaidia kushinda vita unayoipitia. Watu wengi sana wamejikuta hawajui kutumia malaika, hawajui malaika ni nini na hawajui malaika wako kwa ajili ya kazi gani. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua, malaika ni roho waliotumwa na Mungu kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo unapokuwa kwenye vita au unapopitia kwenye nyakati ngumu, ni muhimu sana kujua namna ya kuwatumia malaika ili waweze kukusaidia kwenye hiko kipindi kigumu ambacho unapitia, kwa sababu unapowaomba malaika, unapoamuru malaika, malaika wako kwa ajili ya kukuhudumia, wako kwa ajili ya kukusikiliza wewe unataka nini ili wakusaidie. Kwa hiyo ni muhimu sana unapokuwa kwenye kipindi kigumu kujua namna ya kuwatumia malaika katika vita unayopitia, kwa sababu malaika wapo kwa ajili ya kukusaidia, wako kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Lakini njia namba 4, uwe mvumilivu na mwenye matumaini kwa Mungu. Kuna muda vita vya kiroho vinaweza kuchukua muda kushinda. Ni muhimu ukaendelea kuwa mvumilivu na kusonga mbele. Songa mbele ukiamini kuwa kila vita ina mwisho wake. Jifunze kuamini kwamba hata wakati wa giza kabisa nuru itapata njia yake. Kwa hiyo ni muhimu uwe mvumilivu na mwenye matumaini kwa Mungu, kwa sababu kuna baadhi ya vita huwa zinachukua muda ili uweze kushinda. Kwa hiyo ni muhimu uwe mvumilivu na mwenye matumaini kwa Mungu. Asilimia kubwa watu wanapopita kwenye vita, wengi hujikuta wanakata tamaa na kuanza kunung'unika. Lakini jambo la msingi ambalo litakusaidia kuweza kushinda vita, basi hakikisha unakuwa mvumilivu na mwenye matumaini kwa Mungu huku ukiendelea kusonga mbele, wala usikate tamaa. Njia hii itakufanya kabisa uweze kushinda, kwa sababu ukikata tamaa basi tambua ya kuwa hautashinda. Hutakiwi kunung'unika kabisa, hutakiwi kunung'unika wala kulalamika, bali unatakiwa uendelee kusonga mbele ukiamini ya kuwa Mungu atakushindia kwenye vita unayoipitia. Jambo hili litakupa uwezo, litakupa pia ushindi. Lakini njia namba 5 ambayo itakusaidia kushinda vita vya kiroho, tumia mamlaka uliopewa na Mungu katika kufanya vita. Ni muhimu sana kutumia mamlaka uliopewa na Mungu katika kufanya vita. Tumia ule uwezo wa mamlaka ulio ndani mwako katika kufanya vita vya kiroho. Linda mawazo yako kwa kubadilisha fikra zenye msingi wa woga. Kwa hiyo unatakiwa ulinde sana mawazo yako kwa kubadilisha fikra zenye msingi wa woga. Kataa kila hofu na mashaka. Kwa hiyo tumia ule uwezo wako. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 19 imeandikwa, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa hiyo ni muhimu sana unapokuwa kwenye vita au unapopita kwenye vita, yamkini kwenye biashara, yamkini kwenye mahusiano, yamkini kwenye ndoa, ni muhimu sana ukatumia ile mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani mwako kukabiliana na ile vita, na unatakiwa kabisa kukataa roho yote ya hofu na mashaka ambayo inakuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo hakikisha unatumia mamlaka uliopewa na Mungu katika kufanya vita. Tumia ile mamlaka iliyoko ndani mwako katika kukabiliana na vita ambayo unaipitia. Lakini njia namba 6, pata muda wa kufunga na kuomba kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Kuna vita utavishinda kwa njia ya kufanya maombi ya mfungo kwa kutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo hii ni njia muhimu sana ili uweze kushinda vita ya kiroho. Hakikisha unapata muda wa kufunga na kuomba kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Kuna baadhi ya mambo yatawezekana kwa njia ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kufunga na kuomba kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Lakini njia namba 7 ambayo itakusaidia kushinda vita vya kiroho, pata muda wa kumsifu na kumtukuza Mungu katikati ya vita. Hakikisha unapata muda wa kumsifu na kumtukuza Mungu katikati ya vita. Mungu huketi katikati ya sifa. Unapomtukuza Mungu na kumsifu yeye, yeye atashuka na kuwa atakusaidia na kushindia vita unayoipitia. Kwa hiyo ni muhimu sana upate muda wa kumsifu na kumtukuza Mungu katikati ya vita. Haijalishi vita inakuwa kubwa kiasi gani, lakini hakikisha unapata muda wa kumsifu na kumtukuza Mungu. Siku zote Mungu huwa anaketi katikati ya sifa. Kwa hiyo unapokuwa unamsifu na kumtukuza Mungu, basi Mungu atashuka na kushindia vita unayoipitia. Lakini njia namba 8 ambayo ukiitumia basi itakusaidia kushinda vita vya kiroho. Jifunze kukiri ushindi katikati ya vita unayoipitia. Unapokuwa unakiri ushindi katikati ya changamoto unayoipitia, itakusaidia kupenya. Pia hofu haitapata nafasi kwako. Hakikisha unajifunza kukiri ushindi katikati ya vita unayoipitia. Usikiri kushindwa, hakikisha unakiri ushindi. Hii itakusaidia kabisa kushinda vita unayoipitia. Lakini njia namba 9 ambayo itakusaidia kushinda vita vya kiroho, jifunze kumtolea Mungu sadaka ya kipekee katikati ya vita unayoipitia. Sadaka huwa ina nguvu, na sadaka yako unaitoa mbele za Mungu kwa moyo wa unyenyekevu, basi humfanya Mungu ashuke na akushindie kwenye vita unayoipitia. Lakini njia namba 10, kuwa na maarifa ya kutosha juu ya njia ambazo Mungu huzitumia kuzungumza na wewe. Ni muhimu sana uwe na maarifa ya kutosha kutambua njia ambazo Mungu huzitumia kuzungumza na wewe. Mungu anaweza akawa anakufunulia mambo mengi ya kufanya ili uweze kushinda vita unayoipitia. Mungu anaweza akakufunulia kwa njia ya ndoto au kwa njia ya maono. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa na maarifa juu ya njia ambayo Mungu huitumia kwako kuzungumza na wewe. Ni matumaini yangu kuna jambo ambalo umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi hakikisha una subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Tunakupenda, nikutakie wakati mwema.